Eyo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Gwiji TV? Leo ni siku nyingine tena uko nami Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Leo nimekuletea video hii ikiwa lengo ni kukuonyesha jinsi gani ambavyo nywele ya dawa inaweza kutengenezeka dread. Kama mtu unayemuona hapo, huyu ni mtu ambaye nywele yake ina dawa kabisa. Sasa inawezekana unahitaji kuanza dread na nywele yako ina dawa kabisa, lakini kuna watu wanakuambia haiwezekani, au kuna baadhi ya mafundi wanakuambia nywele ya dawa haiwezekani, ni mpaka utie bia, sijui ufanyaje. Basi nikwambie hayo maneno tupa kule. Ukiwa nami Gwiji la Vipaji, kila kitu kinawezekana. Nywele ya dawa inaweza kutengenezeka dread kabisa na ikakaa vizuri kabisa, na mtu hata akikuona akajua ulishaanza zamani kabisa, lakini kumbe ndo kwa mara ya kwanza. Kama unavyomuona huyu ni mteja wangu ambaye nywele yake ilikuwa ina dawa kabisa, kama ulivyoona hapo awali, nywele yake ina dawa kabisa, lakini nimeweza kuitengeneza dread. Na hii hapa kama unavyoona ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza ndo kama vile nywele ziko kawaida. Hii hatua ya pili tuna crochet nywele na tunatumia vifaa maalum ambapo ni mafuta ya dread, Mudin gel, lakini pia kuna sindano ambayo tunatumia ambayo ni sindano inaitwa closure. Kwa hiyo hiyo ndo sindano ambayo inatumika kutengeneza nywele hizi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa wewe ambaye umekuwa ukihitaji kutengeneza dread na nywele yako ina dawa, usiwe na shaka kabisa, kila kitu kinawezekana ukiwa nami Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Kama unavyoona kwenye video hii, na hapo ni hatua hii ya mwisho kabisa ambapo unaona mteja huyu amependeza na dread imekaa vizuri. Lakini inawezekana ndugu mtazamaji unahitaji huduma hii kutoka kwangu Gwiji la Vipaji. Kwa hiyo unaweza ukanicheki kwenye namba ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408, au kwenye mitandao ya kijamii kama inavyoonekana hapo katika video hii. Lakini kitu cha msingi ndugu mtazamaji, na kuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video zangu zote ambazo nitakuwa ninazirusha kupitia channel yako pendwa Gwiji TV. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unabonyeza subscribe na kuja kikengele unabonyeza pia. Nadhani mpaka hapo itakuwa rahisi kwako wewe kupata taarifa kila unapoweka video mpya za mafunzo. Hii ni video ambayo nimeweka tu kwa ajili ya kukuonyesha kwamba nywele yenye dawa inawezekana kutengenezeka dread. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo habari za kuogopa au kukata nywele zenye dawa, sijui mtu anakuambia ni mpaka ukate nywele ya dawa au sijui utumie bia ndipo nywele inawezekana ya dawa, hizo habari achana nazo. Kwa hiyo dread inawezekana, na ni mafuta ambayo tunatumia yanaitwa Murdin Gel. Ni mafuta ya dread ambayo unaweza ukatumia pia, lakini yapo ya aina nyingi sana. Ni wewe mwenyewe. Kuna mengine yanaitwa All Sun. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ambapo unaamua ni mafuta gani utumie, lakini binafsi huwa ni mafuta ambayo napenda sana haya, napenda kuyatumia sana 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 sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mpaka kufikia hapo Gwiji la Vipaji sina la ziada, ila kitu cha msingi na kuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu kama nilivyosema hapo awali. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii, kitatokea kikengele cheusi, lakini utabonyeza pia. Mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji, utakuwa umekamilisha zoezi zima la kusubscribe channel hii. Lakini usiache kutoa komenti zako hapo chini. Andika chochote ambacho unaona kinafaa, umependa nini, kipi hujapenda, unahitaji nini, nini tufanye ili mafunzo yazidi kuendelea kwa namna moja au nyingine. Mafunzo bado yako mengi ya aina nyingi kabisa ndugu mtazamaji, bado yako ya aina nyingi. Siku nyingine nitawaleteni video jinsi gani ya kufumua dread, jinsi gani ya kuzitunza dread, jinsi gani ya kuosha dread. Kwa mafunzo hayo yote bado yanakuja. Kwa hiyo ili usipitwe na mafunzo haya, basi usiache kusubscribe channel hii. Hapo utaweza kuwa mwanafamilia ambaye unapata kila updates zote nitakazokuwa nazitoa hapa katika channel yako ya Gwiji TV. Asante, siku nyingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.